Mtazamaji wa Global TV, taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na kifo cha Ahmed Salim. Salim alikuwa akisumbuliwa na kansa ya ulimi na koo, hali ambayo ilipelekea kufanya naye kipindi sisi kama Global Jamii ili kuweza kuwaonesha Watanzania ni namna gani ambavyo wanaweza kumsaidia Salim kwa namna moja au nyingine ili kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Na ninachoshukuru ni kwamba Watanzania wengi waliweza kujitokeza na kutoa michango yao, ambapo walifanikiwa kwenda nchini India kwa ajili ya matibabu, waliweza kutibiwa huko, lakini kutokana na kupungukiwa kwa fedha, Salim alirudi tena jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na matibabu mengine madogo madogo. Lakini hali ya Salim imebadilika siku ya jana na kupoteza maisha yake. Salim awali alikuwa akiishi jijini Dar es Salaam, lakini kutokana na ugumu wa maisha aliweza kuondoka na mkewe kuelekea mkoani Mbeya kwa ajili ya kuishi huko kwa baadhi ya watu ambao waliweza kuwafadhili. Na umauti umemfika akiwa huko mkoani Mbeya, na siku ya kesho anatarajia kurudi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na mazishi. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye uliweza kuchangia chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia katika kuhakikisha tunaokoa, tunaishika mkono familia hii ya Salim. Lakini pia Global TV tulipata nafasi ya kuzungumza na mke wake na kuweza kuthibitisha taarifa hii kama hapa ambavyo anazungumza zaidi. Da Fatuma, habari za huko?
Salama za kwako?
Nzuri, pole sana na msiba.
Asante sana, nashukuru.
Labda msiba umetokea saa ngapi?
Msiba umetokea asubuhi, kule saa 1 hivi, amezidiwa tu ghafla, akatoa damu nyingi, akaanguka chini na kufa.
Na damu zilikuwa zinatoka maeneo gani?
Zinatoka mdomoni na puani.
Na mko sehemu gani kwa sasa hivi?
Sisi tuko Tunduma, panaitwa Mpemba. Ndio tulihamia huku kutokana na maisha Dar es Salaam yalitushinda, maisha yalikuwa magumu, tukaamua tuje kukaa huku. Tulifadhiliwa tu na mtu akatumia nyumba ya kukaa, ndio tukawa tunakaa huko, akawa anatusaidia saidia, na kuna mwenyewe akatuahidi kuwa ataendelea kutusaidia. Ni ndugu yangu.
Na labda mpaka sasa hivi taratibu zikoje?
Taratibu ndo tuna mwenyewe marehemu tangia siku 3 nyuma aliumwa, tukaambiwa tukurudishe Dar es Salaam, alikataa. Alisema mimi Dar es Salaam msirudishe. Sasa tumeamua tuzike kabla ya saa 7. Alafu tukimaliza leo kabla ya saa 7.
Leo.
Tukimaliza kuzika inshallah tunaweza tukaanza safari sasa ya kuleta msiba Dar.
Kwa hiyo mtazikia huko huko Tunduma, alafu baada ya hapo mtarudi Dar kwa ajili ya
Kuleta msiba huko.
kuleta msiba. Na mnatarajia kufika Dar siku gani?
Kesho tutaondoka huku usiku.
Usiku wa leo.
Tutaondoka huku usiku, Dar tutafika asubuhi.
Sawa, na huku Dar mtakuwa maeneo gani?
Dar nitakuwa Twangoma kwangu au naweza nikawa Mbezi kwa dada yangu, bado sijajua mpaka sasa hivi Dar es Salaam nitafikia sehemu gani.
Sawa, pole sana.
Asante sana, nashukuru.
Labda kuna Watanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi hawajajua Salim alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani. Unaweza kuwakumbusha kidogo ni tatizo gani ambalo lilikuwa likimsumbua Salim?
Salim alikuwa anasumbuliwa na kansa ya ulimi na koo kwa muda mrefu. Huu mwaka wa 7 ulikuwa unaingia na ulimi yote ulikuwa umekwisha, na mpaka sasa hivi ilikuwa shingo yote hii imeshaachia, imegawanyika kabisa, shingo na kichwa, na ndani huku vitu vyote vilikuwa vimeshakwisha, meno alikuwa anaanguka tu wenyewe. Kwa kweli hali yake ilikuwa ishafika pabaya.
Pole sana.
Asante sana.
Aya, asante.
Haya, asante, nawashukuru sana Global TV, mmeshirikiana na mimi muda mrefu. Nawashukuru wa Tanzania na nje ya Tanzania. Nawashukuru sana kwa misaada yao. Mwenyezi Mungu awajalie Global TV, awajalie na wote walioguswa na wakanisaidia mpaka hapa Salimu alipopoteza uhai wake.
Asante sana dada, tuko pamoja.
Asante, asante Ana. Nakushukuru sana Ana, Mwenyezi Mungu akujalie kwa roho yako nzuri, umepambana na mimi mpaka hatima ya mwisho ya Salimu.
Sote kwa pamoja tunasema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Endelea kufuatilia Global TV ili uweze kuona matukio yote ambayo Yataendelea katika msiba huu wa Salim. Naitwa Anna Mbawala, mtazamaji ni kusitu usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.